Mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba amewataka Wanatanga na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi usiku wa vitasa uliopewa jina la Usiku wa Ngoma Nzito utakaofanyika Januari 28 mwaka huu uwanja wa CCM Mkwakwani. Pambano kuu la usiku wa ngoma nzito ni kati ya bondia Mtanzania Ibrahim Class atakayekipiga dhidi ya Ndodana Kube wa kutoka Zimbabwe. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Akizungumza na Azam Sports kuelekea usiku huo wa ngoma nzito, mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba amewataka mabondia wanaoiwakilisha Tanga na Tanzania kwa ujumla kujiandaa vizuri ili kuhakikisha wanapata ushindi.
Siku hiyo tarehe 28, kwanza mimi mwenyewe nitakuwepo uwanjani kwa sababu ni jambo ambalo hili ni jema na tumeanza vizuri mwaka wetu. Kwa hiyo nitoe rai na wito kwa wananchi wote pembe zote za mkoa wa Tanga, tujitokeze kwa wingi siku hiyo, tuje tushuhudie vipaji na kuweza kuwasherehesha na kuwashangilia mabondia wetu wa mkoa wa Tanga.
Mabondia ambao watakwenda kupanda ulingoni tarehe 28 akiwemo bondia Yohana Mchanja ambaye atakwenda kutuelezea maandalizi yake sasa kuelekea pambano hilo likoje na wanatanga wategemee nini kwenye pambano hilo.
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo na naamini atatulinda mpaka siku ya pambano. Kujiandaa na pambano, mimi nimejiandaa vizuri, yani furaha kwa mashabiki zangu yani ishakuwa nimezoeleka, ndio furaha ambayo inadumu inatawala. Yani siku kama nitakuwa nimepigwa basi ndio watu watashangaa nimepigwa pigwaje, lakini kuhusu kuwapiga yani washazoea kwamba sisi lazima tushinde.
Niwaambie tu watu wa Tanga kwamba atakuja kupigwa mtu ngumi ambazo hazina idadi. Ndio. Umeelewa? Atapigwa kila sehemu. Ndio. Umeelewa? Yaani tumuombe Mungu pia kama vile alivyonilinda mimi kutoka huko mpaka kanifikisha hapa, pia amlinde kutoka huko Kenya mpaka amfikishe Tanzania.
Yaani kiukweli nimewapa ofa mashabiki zangu. Nimewapa ofa raundi ya kwanza. Kama itazidi raundi ya pili pia nitawapa ofa. Lakini raundi ya tatu inakuwa shughuli yangu mimi ndio nilivyoipanga iishe. Yeah.
Mashabiki wa ngumi wa mabondia ambao watapanda ulingoni siku hiyo ya tarehe 28 wana imani kubwa kwamba wataibuka na ushindi.
Wana uwezo mkubwa sana, huwezi kukompea na mabondia wengine Tanzania. Ninachokisema mimi utakiamini kwenye ringi hapo Mkwakwani Stadium.
Wakumbushe kitu.
Sawa.
Tunawakumbusha kitu. Sisi hapa hapa tarehe 3 akipigana bondia yoyote ni kama sikukuu. Sisi ni kama siku ya sikukuu. Yaani hiyo siku ikifika tarehe 28 ni sikukuu kwetu. Yaani hakuna chochote, ni sikukuu, siku ya sherehe. Kuanzia asubuhi ni sherehe tupu.
Kono uma Mchanja aende kondo kweli kweli mzee. Na uone turuka huko kule kule unaweza kuna champion. Nzo mchanza mara mwenga nzo. Anakumanye bwana mzee. Mchana vipi mzee?
Bwana fresh.
Kama kawaida eh?
Kama kawaida.
Mambo kana mbaze mzee. Na ronda aiwaze na ronda KO round ya town.
Imeisha hiyo.
Ikasira kare.
Imeisha.
Asante sana sister. Asante.
Ni mashabiki hao wa eneo la Tairi Tatu wakielezea namna ambavyo mabondia wao wamejipanga kuelekea usiku wa ngoma nzito tarehe 28 pale kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Sina la ziada kutoka hapa, mimi ni Mariam Shedafa.
Azam TV, burudani kwa wote.